Kwa majina naitwa Twaha Juma Isa Kopo, ni mkazi wa wilaya Muheza, kata ya Kisiwani, kijiji cha Shembekeza. Mimi ni mwana mmoja wa kikundi cha Kidembwe ambao tunajishughulisha na kutengeneza mbolea za mboji na mazao yanayotuzunguka, mbolea halisi asili, mbolea asili ya mboji, na tunapanda mboga mboga, mchicha, spinachi, ngogwe, bamia. Mbali ya kazi hiyo, mimi ni fundi seremala, najihusisha na kazi ya kutengeneza furniture katika kijiji cha Shembekeza. Ndio hivyo. Kikweli nimenufaika pakubwa sana, sababu kwanza kunufaika kwangu nimenufaika kwenye bei. Bei ya mbolea ya madukani ipo juu sana na pia sio bora kwenye afya ya mwanadamu. Tulipokuja kupewa mafunzo na CC Forum kutokea Dar es Salaam, kwa kweli tumeona tija kubwa sana ya kutoka kwenye mbolea za madukani na kuja kwenye mbolea za asili. Nimenufaika pakubwa sana kwenye hilo jambo. Kilimo ambacho wanakifanya kiwa kina changamoto kubwa sana ya madawa hayo tunayozungumza, madawa dukani, lakini kipindi napata madawa ya asili, kifupi ninafanya kazi zangu kwa wakati. Yaani kifupi ina tija. Nafanya kazi zangu kwa wakati, natengeneza hapa hapa mwenyewe na tunatengeneza kikundi, tunauziana, tunafanya shughuli hizo, na maana imeenda kwa vile hivyo kwa nahitaji mimi. Kwenye kuzalisha siwezi kuzungumza kama tumezalisha kiasi gani, kiwango kiasi gani. Hapo nyuma tulikuwa tunazalisha na hizi dawa za madukani, lakini kipindi tumekuja kupata mafunzo hayo tuzalisha na mbolea hii ya asili, kuna changamoto za mvua zilitokea, ambapo tunafanya shughuli zetu kidogo pana ubonde fulani, maji yakatuama, tukasema ngoja ngoja panyauke ndio tuanze uzalishaji. Hata mbegu tushanunua na tushahisiha chini ya ardhi, lakini sasa maji yalikuwa mengi, kifupi bado hatujavuna. Mbolea ambayo tunafaa sasa hivi hata kwenye kuoteshaji, sababu tumeotesha na mbolea na zile ambazo tulikuwa tuotesha na mbolea za madukani, hii ya mbolea asili tuliona tija kubwa sana, sababu kama tulisia mbegu 300 basi unajikuta zinazoota ni 200 labda 90, labda 290, mpaka nyingine mpaka mtu mwingine 300. Lakini zile za zamani kwa unaotesha kwa baba kipakti labda unaweza kupata miche 300, unajikuta unapata miche 170, 200 kasoro hivyo yani. Mbolea asili haipotezi rutuba yake kwenye ardhi, kwenye shamba, sehemu ambayo mnatumia. Lakini mbolea madukani inapoteza uhalisia ya ile ardhi ambayo mnaitumia. Mwisho wa siku unajikuta hata jua likiwaka kidogo panakuwa panakakamaa. Pasipo kuitumia basi huwezi pata mafanikio yote. Changamoto ambayo nimeipata kwenye mafunzo hayo, kwa kipindi napata mafunzo hayo na uzalishaji. Kuhusu kuzalisha, changamoto yake inakuja kwamba unajua katika kikundi kuna watu waelewa na kuna watu wengine wanakuja, lakini uelewa kidogo inakuwa ni mdogo. Yaani haelewi kile anachokizungumziwa kwamba kina tija gani. Kwa mimi kama mwenyekiti nimepata tija kubwa sana kwamba sasa tuiangalie dunia inataka nini. Tuondoke kwenye mambolea haya ambayo ni kwa kiwango kidogo, japo hatutaondoka sababu hivyo vitu vipo madukani. Lakini kama tutahamasisha hawa wananchi wetu kupitia hizo mbolea na changamoto ambazo tunazipata sisi, nadhani watanufaika zaidi. Jambo la kwanza, tunaamini kama Watanzania wengi wanapenda kuona ndipo wafanye. Sasa sisi tulichokuwa tumekusudia kwa kikundi chetu, kwanza tutengeneze shamba darasa. Watuamini na zile mbolea ambazo tunazitumia sisi, waamini kwamba hichi ndicho kimefanywa na kikundi cha Kidembwe kupitia mbolea za asili, waweze kufanya. Sababu Watanzania kuambia kwa midomo na waende wakatende ni kitu ambacho kidogo kwa elimu hiyo kwetu sisi inatusumbua. Mbinu ambazo tumehakikisha kuwapata watu ni jinsi ya kuwaelezea jambo ambalo linatujia mbele yetu kama tija, kwamba vijana wengi hawapendi kujishughulisha. Sasa unakaja na kijana mwenzio uweze kumhamasisha imradi aweze kuelewa hichi tunachoenda kukifanya, basi unaweza kumshawishi, unakaa naye, bwana kuna 1 2 3 4, na kweli kwenye kikundi chetu tumepata vijana wa kutosha, na wengine wanaelewa, wengine ndio mtu akija siku mbili haelewi, sababu Mtanzania anapenda apate matokeo ya papo hapo, hapendi matokeo kupata miezi mitatu, sababu hizi shughuli ambazo tunafanya sisi tunafanya leo miezi mitatu ndio upate matokeo. Kinachohitajika, mimi nisiseme sisi Forum wasishie hapa tu. Sisi tuwe mabalozi Na wao pia sisi Forum kama wanaweza kutuwezesha kwenda vijiji vingine kuwapa semina kama walivyotupa wao, sisi tutashukuru, sababu sisi tunaamini, sisi tushaamini kwamba hicho kitu kinawezekana na kinawezekana. Lakini kama tutapata mfadhili ambaye anaanza kutufadhili kwenda vijiji vingine, sababu kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine gharama, na kwenda kuwakusanya watu mpaka wakuelewe pia ni gharama, toka kidogo uwe na upeo sana wa mawazo. Tunachozingatia ni vile vipimo ambavyo ni halisia kwamba kwenye upimaji wa hiyo product tunaenda kuzalisha hicho kitu. Kwamba tuta lako la mita 10, basi anaangalia hiyo mbolea unaenda kuweka iweze kukaa kwenye mita 10. Sio tuta lako la mita 10 uenda kuweka mbolea mita 20. Haiwezekani, product itatoka tofauti na vile ambavyo umekusudia. Sisi kifupi kwenye product hii ya mbolea asili hatuasili mazingira kabisa, ila tunaboresha mazingira. Sababu ardhi yetu tunaitumia kiuhalisia, hatuweki madawa ya madukani. Mkakati wetu bado nirudi ni pale pale kwamba ni lazima tupate semina za watu elekezi kutoka kwetu sisi kwenda kwa watu wengine, sababu sisi tushaelewa masuala ya mazingira inavyotokea. Hili joto, hizi mvua zinazoongezeka ni athari ambazo zimetokea, ila kwa wanadamu wa kawaida mtu hawezi kujua, kwa mtu wa kawaida hajui kama hajapata elimu hii kwamba nini maana ongezeko la joto duniani, nini ongezeko la mvua, chanzo chake ni nini, ni kaboni ambayo mgandamizo ambayo imekaa juu ya ardhi. Na maana duniani wanadamu tumeharibu sana mazingira, na ndio maana unatokea vipindi vya mvua vieleweki, vipindi vya jua vieleweki, joto limeongezeka si na nini, sababu haya madawa ambayo tunatumia ya madukani. Tunahitaji nyenzo, sababu nyenzo zetu si ni chache. Tunashukuru kwamba sisi Forum walipiga tafu, lakini sasa sisi sababu tunaenda kwenye uzalishaji, tunahitaji tupate mapipa zaidi, mandoo, vichujio, yani vitu vingi ambavyo tunahitaji bado. Sababu bado kwenye uzalishaji bado sababu tulikuta na janga la mvua nyingi. Hasa kwa sisi wenyewe tulikusudia tukizalisha zile pesa ambazo tutapata tutaenda kuzinunua vifaa, lakini mpaka sasa bado hatujapata, na maana uzalishaji ni mdogo, tuna pipa moja ndoo nne, yani bado hatujafikia kwenye uzalishaji mkubwa, na hizi mbolea ambazo tunazalisha wateja wapo. Yani kifupi viongozi wamechukulia kama ni tija, sababu sasa hivi tuseme dunia inaathirika na mabadiliko ya tabia nchi kama dunia inavyosema. Sasa kikubwa ilikuwa sisi kila sehemu ya mikutano ambayo itaandaliwa na sisi tuwepo tuweze kutoa elimu hiyo kwenye vijiji husika vya kijiji chetu na wilaya nzima, kama tutapata hizo fursa kama nilivyokuambia mwanzo, uwezeshwaji wa kuondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Neno langu la mwisho ni kwamba yani wasichoke kutuwezesha, na kama kuna wengine pia waweze kutuwezesha kuwafikia watu wengi zaidi. Na maana sisi kama hapa mimi nahitajika niende kisiwani labda nikatoa elimu hii ambayo nimeipata. Siwezi kwenda kisiwani sababu usafiri sina, uwezeshwaji ni mdogo, lakini ningepata uwezeshwaji wa kupata vifaa vya kunipeleka sehemu husika, ningekuwa nimefanikiwa kwenye lango hilo la kuwapa elimu, la kutanua elimu kutoka kwangu kwenda kwa watu wengine, kutoka kwenye kikundi chetu kwenda kwa watu wengine.